Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ujiheshimu, uwe na hekima, uwe na upendo na watu wote, na uwe mtu wa kusaidia, na utoe fungu madhabahu ya Mungu iwe na nguvu. Roho anasema. Bwana asifiwe. Na wale wanafunzi wako hapa waende shule, na wetu wako shule, latest waende shule Tuesday. Nani anasema waende? Haya, wapi pesa? Nimeambiwa nihubiri hivyo leo. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Nipe hiyo kiti. Hii. Hii. Niletee hapa. Niletee sahani. Hapa. Niwaonyeshe. Nimeambiwa nihubiri hivi. Kwanza wala hawapendi kutoa, wakuje wanisalimie. Mzee unachelewa. Bwana asifiwe. Tunawaonyesha vile baraka zinatafutwa. Mimi na mke wangu 20,000. Amen. Wataenda shule latest Tuesday. Wanachelewa na masomo. Ama mnafikiria wako hapa? Wako hapa. Amen. Mimi nataka nibarikiwe na nyumba yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na 500, ukiwa na 200 na 100, leta uweke hapa. Useme kama sina na familia ametoa 20,000, mimi nitatoa nini? Wewe toa hata 100. 100,000 kama unayo wewe toa. Na utabarikiwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Amusemi amen. Amusemi amen. Amusemi amen. Na mjue tutahesabu hii pesa. Amen. Na mjue tutahesabu. Watoto waende shule. Si wetu wako shule? Child Support Program imeanza hivyo sasa. Makofi. Amen. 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 Watoto waende wasome katika jina la Yesu. Watoto, si tuseme vizuri wasome. Watoto waende wasome katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Mwarakise kidogo, hiyo neema sitaki iondoke. Na mimi nataka mafuta kubwa mbili. Ile nilikuwa nayo kidogo nimeombea imeisha. Yaani mimi ninunue mafuta. Mimi tena sina niombe. We, leta mafuta. Mimi nataka mnifanyie kazi rahisi. Kazi yangu mimi nataka kuomba tu leo. Nataka mafuta. Mimi nataka mafuta. Mafuta mbili ama tatu, hiyo maduongi, hiyo kubwa. Bwana apewe sifa. Wale mmetolea wanafunzi, Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awaongezee, awajalie neema na baraka. Na wale wanaona programu hii pia wasapoti hao watoto katika jina la Yesu. Pia wasapoti watoto katika jina la Yesu. Wale wanafunzi wako hapa wanasoma boarding school na waendi shule kwa sababu ya fee. Sasa wakuje hapa. Wakuje hapa. Wakuje hapa. Kama wako hii pesa tutahesabu iende kufanya kazi ya kanisa. Watu wa hesabu wako wapi? Nataka kujua hii pesa ni ngapi. Watoto waende shule. Watoto waende shule. Kwani wako nje na tunachanga pesa? Bwana apewe sifa. Niko nasika kitabu. Chaki, umesema uandikiwe kwa M-Pesa pesa ngapi? Chaki M-Pesa. Amesema Amesema 10,000. Makofi. Amen. Mungu atakupa kama hiyo mara tatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi wako wapi? Ama pesa ilipatikana wameenda shule? Pengine walienda shule. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimeona, unajua nilipigiwa simu kutoka shule. Na nikaomba Mungu alete pesa. Pesa imekuja. Hii maombi ni mzuri, pesa imekuja. Yaani watoto wakaa nje hapa. Wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa imebaki mafuta. Nataka muone vile mtapokea baraka. Mambo ni mzuri. Hii injili iko tofauti kidogo leo. Na Mungu wa mbinguni awabariki, awaondolee matatizo na taabu na magonjwa na awainue katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nataka wanafunzi. Huyu ni mmoja. Kuja hapa, mpe mic. Kuja usimame hapa. Hapa. Sema kwa nini hujaenda shule? Leta mic.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sijaenda shule kwa sababu ya school fees.
Ongea kwa sauti.
Sijaenda shule kwa sababu ya school fees.
Uliambiwa ni ngapi inatakikana? Hujui?
Yeah.
Haya. Mama anajua? Haya. Mama ako wapi? School fees pesa ngapi? Na siku ngapi umejaenda shule? Haya, sema. Pesa ngapi unadaiwa shule?
Asifiwe Yesu.
Amen.
45,000.
45,000. Haya, hiyo itapatikana tu. Tupigie Yesu makofi. Amen. Haya. Wapi mwenzako? Nafaa kinyanza Bwana. Ongea hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tuliweza kufukuza shuleni kwa sababu ya school fees.
Na mmekaa nje muda gani?
Tumekaa wiki mbili.
Wiki mbili. Na unaona wanasoma shule kubwa sana. Wiki mbili wataenda wafikie wengine saa ngapi? Mko grade?
Grade 9.
Mnaona sasa tena grade 9. Wanaenda kufanya mtihani na wako hapa. Mnaonaje? Bwana asifiwe. Mungu awabariki, Mungu afungue njia na mtaenda mtasoma. Na nimeomba hata wale wanaona hii program kutoka kila mahali, support ya watoto. Namba yangu iko hapa kwa screen. Na unajua sasa sitapea hawa wazazi pesa. Mimi nataka by Sunday watuletee hapa risiti ya shule yenye nitatuma pesa, niko na tiri ya hiyo shule. Amen. Amen. Wewe yako ni ngapi? Amesema 45,000, yako ni ngapi? 45. Oh, kwa hivyo pesa hiyo ni 90,000. Lakini tutapata tu. Yesu anaweza. Makofi. Amen. Unataka kuwa nani siku za usoni? Usiseme pastor, wanasemanga pastor hawana pesa.
Nataka kuwa journalism.
Journalism. Na wewe?
Engineer.
Engineer. Piga magoti hapa. Mungu Baba. Aya, yule murogi mwenye atagusa hawa watoto atajua ajui. Hakuna kulemewa tena. Hakuna kukaa nje tena. Amen. Mungu afungue njia kutoka dunia yote, msilemewe tena, msome kwa bidii. Leta hizi mic.
Nakushukuru Mungu Baba wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ujae neema na ujae huruma. Ile pepo iliyozuia wanafunzi wasipate fees Baba, Mungu Baba, hiyo pepo iondolewe. Wazazi wao wasilemewe tena. Kristo Yesu uonekane, utende mema kwa sababu wewe ni mwema. Uguse wenye mioyo safi, uwafungue Baba, uwafungue Kristo, wawasati Baba, wasome na waende mbali katika jina la Yesu. Najua wewe ni Mungu uliye mwaminifu na utatenda katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu rebagantarabosaya. Bori tasai darekairadi. Mungu mwenye rehema, na watakasa Baba na kuwamwagia hii mafuta ya baraka, ili kuanzia leo njia zao zote zifunguliwe katika jina la Yesu. Uwafungulie milango ya baraka katika jina la Yesu. Kuanzia leo baraka yao ya masomo ifunguliwe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Mubarikiwe sana na msome muende mbali. Tupige Yesu makofi. Amen. Haya.